Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa majina naitwa Sospeter Mosewe Bulugu, ni mwenyekiti mteule wa kampeni ya kupambana na ukatili inayojulikana kwa jina la Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, kifupi ni SMAUJATA. Kampeni ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii na ni kampeni iliyozinduliwa tarehe 16 mwezi wa 6 katika kilele cha mtoto wa Afrika kilichofanyika pale Dodoma, na wizara ikaona ni vema mimi niwe mwenyekiti wa kampeni hii ya kitaifa. Kifupi sana kuendana na muda, kampeni hii ya SMAUJATA ni kampeni huru ya kila mwananchi, kila mdau, kila mzalendo, kila mpambanaji wa ukatili anaruhusiwa kujiunga. Ninasema haya kwa sababu wengi wanafikiri labda SMAUJATA ni taasisi au ni shirika la watu fulani. SMAUJATA ni kampeni huru, na ukiwaona mashujaa wa SMAUJATA maana yake ni wananchi. Sisi tangu tunasoma tumekuwa tukiona katika ese zetu tunaandika kwamba huwezi kumaliza matatizo ya jamii mpaka uishirikishe jamii.
Kuzindua kampeni hii ya siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa mwaka huu 2022 kama ambavyo wadau wote wameongea hapa. Shukrani zangu za dhati na heshima kubwa kwa WiLDAF kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kampeni hii. Ingawa tumeshirikiana, lakini tuliwapa heshima ya kuratibu ili sisi wizara tujikite kwenye mambo mengine ya kisera na vitu kama hivyo, lakini tutambue kazi yenu ya miaka 25 na ushirikiano ambao katika huo ndio serikali inatakiwa ipate nafasi ya kufanya mambo mengine, na nyinyi mkifanya haya, tukiunganisha kazi inaendelea. Asanteni sana kunialika. Kipekee ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwa kukubali shughuli hii ije huku, maana Dar es Salaam kila siku ni shughuli, na hii nayo akasema karibuni. Nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa kutupa ushirikiano na safu nzima ya watendaji wa wilaya hii, tunasema asante sana. Nimejulishwa kwenye uzinduzi huu tunaofanya hapa leo kitaifa, wengi wenu mmetoka maeneo mbalimbali, mmesafiri. Wako viongozi vile vile wa vyama vya siasa, dini, wanaharakati wa haki za binadamu, wafanyakazi wote, wanafunzi tumewaona. Wanafunzi punga mkono huko mliko wote, vyuo vikuu punga mkono huko mliko wote. Asanteni sana, na wananchi wote kwa ujumla. Wananchi punga mkono wote mlioweza kufika hapa kupitia vyombo vya habari mkasema mje, asanteni sana. Hivyo hapa ni kusanyiko la watu wengi, ninayo furaha kujumuika nanyi. Muda wote nilikuwa naandika hapa, napenda sana mimi kujifunza. Imekuwa kwangu ni eneo zuri kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya historia ya vita hii, tulipo na tunakokwenda. Lengo tuwe na Tanzania salama yenye usawa kwa ustawi na maslahi mapana ya taifa letu kama ilivyosema. Nichukue dakika hizi mbili kutoa salamu za pekee kwenu wadau na wananchi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kutokana na majukumu mengi aliyonayo kama mnavyomfuatilia, nilipomuomba basi upige simu uongee na watu hawa, akasema Gwajima, wasalimie, waambie nawapenda, hata mimi nakerwa na mambo ya ukatili wa kijinsia, na mlimsikia Manyara anaongea, anahitaji tushirikiane tuweze kwenda kwenye kujenga ile Tanzania anayoitamani yeye yenye maendeleo ya usawa wa kijinsia, na kwamba yeye ni kinara katika kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia nchini Tanzania na haki za wanawake zinaheshimiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, sasa takwimu zimeshasemwa, si zimesemwa jamani? Mmesikia ukubwa wa tatizo. Tanzania kama nchi zingine duniani, ofisi yetu ya takwimu mwaka 2015-16 kupitia taarifa ya idadi ya watu na afya inakadiriwa kuwa asilimia 40 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kupigwa au kingono katika kipindi cha maisha yao. Yaani mimi nikiangalia hizi takwimu, kati ya miaka 15 hadi 49, asilimia 40 wamefanyiwa ukatili. Sasa hizi sawa na asilimia 50 tu jamani. Yaani wewe ukiwa mwanamke ukifikisha miaka 15 mpaka 49 eti lazima ukatiliwe ukatili mmoja wapo. Hii inawezekanaje? Wanaume oye! Soma hiyo.
Kadhalika, asilimia 22 ya wanawake wenye umri huo huo walifanyiwa vitendo vya kingono kinyume na matakwa yao. Tuisome hii ndugu wanaume. Kwa ujumla, taarifa hiyo inaonyesha hakuna tofauti kubwa ya mabadiliko katika jamii zetu kuhusu mtazamo na matendo ya jamii zetu.
Jua Franz Cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi Cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mi najua unanisikia. Hello, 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 mi natamani hata kulia, maana sio kwa mateso, maana so ulinifanya dondocha mwenzako, maana sio kwa mateso. Oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha, Instagram ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music is a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house, yo man.